Mimi sina raha baada ya kupata watoto wangu jana, eh? Vile nilikuwa na raha, eh? Hii raha watu husema mpitwa, sijui mpitwa mpitwa. Raha nilikuwa nayo jana, lakini baada ya raha imekuwa sasa karaha. Nimeanza kupata simu zinafuatana hivi za watu wa familia. Mimi sijui watu wa familia ni nini inawasumbua. Watoto wangu walipotea wakiwa mikononi mwao na sijaona kitu yoyote ambayo wamenisaidia nayo. Sijaona, sijaona na sijawachukulia hatua. Simu baada ya simu, ati oh Joyce, huko ni wapi ulienda kuwaibisha watu wa familia? Mbona wakati nilienda kwa huyo daktari wa mitishamba hawakuwa wananipigia simu? Wakati ule tu watoto wamepatikana ndio wanaanza kunikashifu. Joyce, unajua watu wa familia wewe, si unajua watu wa familia ni watu wameokoka? Si unajua watu wa familia ni watu wanamjua Mungu? Joyce, kwa nini ulienda? Kwa nini ulienda kutudhalalisha huko? Sikatai watu wa familia wanamjua Mungu, sikatai watu wa familia ni watu wameokoka, lakini kuna mtu anakaa kwa mwingine. Watu wa familia kila mtu anakaa kwake. Hata mimi nakaa kivyangu, hata hamjui mahali ninaishi. Kwa hivyo decision ambayo nilimake ya kutafuta Aleko anisaidie, ni mimi mwenyewe ninajua mahali kiatu ilikuwa inanifinyia. Hata kama mtoto si wangu peke yangu, ni wa familia. Hata kama mtoto si wa mtu mmoja, ni wa karibu kila mtu. Mtoto mi naelewa, mtoto si wa mtu mmoja, naelewa hapo, eh? Mimi ndio niliyejifungua, lakini mtoto si wangu tu. Lakini si hata decision yangu iheshimiwe? Kwa nini wasiheshimu decision yangu? Ni wapi mimi sikuenda? Hata kama ni kwa pastors, ni wapi sikuenda? Wanafikiria ni kutaka kwangu au ni kupenda kwangu kwenda kutafuta daktari wa mitishamba. Kwa nini tusiungane kwa pamoja tufurahie? Hizi simu wanashindia kunipigia, wananipigia, wananipigia, wananiambia nilikosea, nilikosea. Wamefanya hata watoto wamesikia nikiongea kwa simu, wananipigia kelele ndani ya simu. Watoto wananiuliza, mam, ni wale watu? Mam ni nani? Mam ni nini? Watoto hata wamekuwa hawa, hata hawaendi kucheza. Ile furaha walikuwa nayo pale mahali walipatikana na Johncena. Niliona walikuwa na furaha furaha kidogo. Johncena aliwafanya wakakuwa na furaha. Saa hii wamekunjana tu hivi kwa sababu wanaona mimi sina amani. Eh? Wako tu hapa kwa hapa. Hmm? Sasa kwa nini? Sasa mbona watoto wanafikiria ni kama kuna watu wengine pia wanakuja kuwachukua? Hmm? Decision yangu pia irespectiwe. Mimi nilienda huko kwa sababu ya watoto. Mission yangu ilikuwa ni watoto na tayari nimewapata. Ni nini ingine? Surely ni nini ingine? Mimi nimestiki kwa leni yangu, sijatoka. Hata nikienda huko huwa naulizwa, unataka tuwafanyie nini hao watu ambao wamekufanyia hivi? Mimi nasema tu, mimi sina haja na hao watu, niko na haja na watoto wangu wapatikane. Hakuna mtu nimesema auawe, na nimekuja kuona hii deal vile nilikuwa naambiwa huko ni ya watu wa familia, nimekuja kuona nakuja kuona ni ya watu wa familia, kwa sababu hakuna mtu wa familia amekuja kusherehekea na mimi, wako tu wamejisideline na mimi. Mimi ndio nimefanya ile makosa kubwa sana kwa hii dunia, kwa sababu niliingia kwa daktari wa mitishamba. Ni sawa, God is watching. Mi borako, hata mkikuwa na nyenye nyenye mingi na mimi niko na watoto wangu, niko nao, niliwapata, na ninashukuru sana kwa wale ambao walisimama na mimi. Sio kupenda kwangu kuenda pale, Ni situation. Na kama mnaweza kumbuka jana juzi, hizo video nimekuwa nikiomba msamaha kama kuna wale watu ambao nilikosea kwa kuenda mahali pale. Kama kunao nilikosea, nashindia kusema na waomba msamaha, kwani hamjui kusamehe? Anyway, ni sawa tu, mi najua tu mambo yangu itakuwa mzuri na nitanawiri na nitasonga. Watoto wangu nitawaambia, nitawatuliza. Na mkiendelea sana, sipendi kublock. Sipendi kublock watu, lakini mkinisukuma kulingana na vile mnanisukuma, Yaani mnanisukuma mpaka kwa ukuta, yaani nimefika mwisho. Mnajaribu kuingiza vidole zenu ndani ya pua yangu namna hii. Sijui mnataka nifanye nini. Mkiendelea nitawablock. Nitawablock mnikose kabisa, nikae hivyo. Yes. Anyway guys, nataka kurudisha ile nikae nikiwa Joyce. Sitaki kukaa nikiwa nimekasirika na ile hali naona watoto wangu. Muendelee kuniombea, muendelee kusimama na mimi. Chochote kile kitakuwa kina happen, nitakuwa nawajulisha. Sitonyamaza, nitakuwa nawajulisha. Nyinyi mnanipatia mwelekeo. Nyinyi ni watu wangu, nyinyi ni marafiki zangu. Na ninasimama, niko mmoja wa wale watu ambao wamejificha ficha huko chini, ambao wanadhulumiwa. Afadhali mimi ninaonekana kuliko wale ambao wanajificha. At least dunia inajua mambo vile inavyotendeka huku chini ni mambo ngumu na vile unaweza tackle. Sasa nimeanza kuingiliwa na watu wa familia na nilikuwa nadhani tutakuwa kimoja. Anyway, asanti sana kwa wale wote wamesimama na mimi, asanti sana kwa watu wa familia, asanti sana kwa kila mmoja wenu. Until next time, bye bye.